Jamani, huyu dada amekuja kugundua kwamba bwana wake ndio ambaye huwa anatoaga watoto wao kimiujiza. Sijui unanielewa. Jamani, huyu dada anakuambia alikutana na huyu mwanaume miaka kama 7 iliyopita. Mwanaume akamtongoza, akampenda, wakaelewana. Kipindi hicho huyu mwanaume alikuwa anaendaga mkoani kwao, huyu dada alikotoka mkoani kwao kwa ajili ya kwenda sijui wenyewe kwenda kukusanya mazao, sijui mifugo, I don't know. Akakutana na huyu dada akampenda, akamwambia oh, nakupenda na nini nini, naomba tuwe wote hivyo. Dada akamwambia sawa, nakupenda, lakini huko mjini kutakuwa kuna watu wengi sana ambao wanakuelewa, kimepanda kimeshuka. Huyu kaka akamwambia hivi, usijali, nitakuleta mjini tuje tukaote kama ukinikubali. Dada naye amesikia mambo ya dada, anaacha kukubali, akakubali. Kisha akamwambia nimekukubali hivi na hivi hivyo. Bwana akamwambia ngoja niende nikajiandae, afu nikirudi nakuja kukuchukua. Kweli bwana akaondoka, akaja akaenda akamfuata bibi, akamchukua, akaja wakawa wanaishi wote. Wamekaa wote, wakawa wanaoga wote. Huyu mwanaume akamwambia ukiwa unaoga, kwa sababu dada anasema mimi nina tabia za kufua, yani nikioga ninafua chupi hapo hapo. Huyu kaka akamwambia mpenzi wangu unapenda kujichosha huku, sio kama kijijini kwamba unaogopa labda ukikusanya chupi ukazifua kwa pamoja watu wanaweza wakazifanyia kitu sijui ni hamna. Huku unafua na washing machine kwa unakusanya nguo zote hivyo. Sasa anakuambia huyu kaka akamwambia, akawa anamwambia huyu dada, yani unajua mpenzi wangu mimi napenda sana kufua. Kwa hiyo yani katika vitu vyote fanya vitu vyote, lakini kufua niachie mimi. Kwa hiyo akawa anamwachia huyu kaka anafua. Sio, unanielewa? Na huyu kaka ni kama alikuwa anazihesabu hizo chupi kwa sababu mfano hivi wakati mwingine dada anakuambia nilikuwa najisahau nafua chupi. Sasa huyu kaka akija akikuta chupi sita, kama huyu dada amekaa siku 6 hajafua, akija akikuta chupi sita, I mean tano, anamuuliza mbona chupi moja imekosekana, maana nimekaa siku 6 sijafua lakini chupi ziko 5. Dada anamwambia hamna, nilijisahau, nilijisahau nikafua kwa sababu si unajua mimi kijijini nimezoea kufua chupi kila nikioga. My friend, kaka anakasirika, anamwambia hapana, wewe ni mwanamke wangu bwana, hutakiwi kufua nini nini. Lakini cha ajabu, tofauti na kufua, alikuwa hafanyi chochote, yani hata kijiko kikidondoka hainuki kwenda kukiokota, yani hata chakula kimwagikie mguuni hata inuka atamuita. Neema, njoo uje unifute miguu. Afadhali umerudi. Njoo unifute miguu. Neema, njoo ufanye hivi. Alikuwa hafanyagi chochote. Sasa akawa anajiuliza inamaanisha kwamba mwanaume anapenda tu, yani hata asafiri aende mkoani, anamwambia yani akiwa mkoani anampigia simu anamwambia bibi usifue, hakikisha hata chupi ufui, yani mke wangu sitaki upate shida. Lakini vitu vingine hafanyi, yani hata nje kukiwa kuna majani ya kufyeka anamwambia afyeke, lakini kufua anataka afue. Dada akawa anajiuliza, lakini mwisho wa siku akasema ah, ni mwanaume wangu hamna chochote. Sasa anakuambia katika miaka yote waliokaa pamoja huwa anapataga mimba alafu zinaharibika. Anakwambia kashapata mimba zaidi ya 6 zinaharibika. Yaani akipata mimba yani ikifika pale miezi 4 5 zinaharibika. From nowhere tu, yani akilala usiku akiamka zinaharibika. Sema anakuambia katika hizo mimba kuharibika, baada ya kuja kugundua alichokigundua ndio akaja kugundua kwamba timeline inakuwaga hivi. Huyu kaka ana tabia za kusafiri safiri huko, kwa hiyo huwa anasafiri mara kwa mara. Anakuambia akiwa na mimba, siku huyu bwana akisafiri, akirudi, usiku wake ndio mimba zinatoka. Kila siku anasafiri anasafiri anasafiri, lakini huwa inatokeaga tu yani siku katika mimba inayoharibika inaharibika siku ambayo ndio amefika nyumbani huyu kaka. Na akifika huyu kaka anakuambia ni siku akifika tu, kama nina mimba yani akifika tu hiyo siku atapika, ataniambia nakupikia mke wangu, huwa ana tabia kuja kuja na vitu kutoka huko, si manyama manini, manyama pori, mavitu vitu hivyo. Atampikia, anambia mke wangu nataka nikupikie, najua umenimiss, umekaa peke yako, kwa hiyo nataka nipike ule. Akipika anampa huyu dada, afu usiku mimba inaharibika. Sema anasema yeye hajawahi kujiuliza kwa nini, yani hajawahi kujiuliza imekuwaje. Sasa anakuambia hizo mimba zimeharibika, wakienda hospitali, wakienda kupima, yani akienda kupima anaambiwa hana chochote, hana chochote kabisa. Na anakuambia kwenda kupima alikuwa anapimaga mara ya kwanza, na alipomwambia huyo mwanaume kwamba nataka niende hospitali niende nikapime, mwanaume akawa anakataa kata kata. Anamwambia mimi sitaki uende ukapime, unajua ni mipango ya Mungu, wewe si kitu gani, hata kama ukienda kupima imekuwa hivi. Ilibidi atoroke aende akapime, kwa sababu mwanaume anamwambia ukienda, yani unaenda kupima kuna shida gani, yani kwa nini? My friend, mimi mwanaume ukishanikatalia mimba imeharibika afu wewe lazima nitaenda kupima. Sasa mwanaume hana wasiwasi, mwanaume hana nini. Juzi mwanaume akaja akamwambia, na anakuambia katika kipindi chote hichi ambacho wamekaa wote, alipokuja mara ya kwanza alikuta kaka anakaa kwenye chumba na sebule. Lakini ghafla tu huyu akaanza maisha yakaanza kubadilika, mara wamehamia kwenye nyumba kubwa, kabla muda mrefu haujapita wamehamia kwenye nyumba nyingine ambayo ni mpya kabisa. Akamuuliza, tumehamia kwenye nyumba mpya afu hakuna watu, inakuwaje? Akamwambia hii nyumba nimejenga ni ya kwetu, sio ya kupanga. Ghafla kanunua gari, mara kanunua gari ya mizigo, mara kanunua bajaji za naniliu, bajaji za biashara na pikipiki. Kaanzisha kama kakiwanda kadogo. Yaani kwa hapo nyumbani kwao, kwa sababu kiwanja ni kikubwa, kuna sehemu kapajengea kaweka turubai, ndio hapo huwa wanapakigi bodaboda na bajaji usiku hizo. Anakuambia yani ni kama ukiangalia ni kama garage jinsi ambavyo pamejaa kama showroom ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo yani huyu baba amepata utajiri kipindi ambacho wapo wote. Sasa juzi kati hapa huyu kaka akaja akamwambia njoo ukae chini, nataka tuongee kitu, yani nataka tuongee kitu kizuri, yani I mean nataka tuongee vizuri mimi na wewe. Ndio kwenda kukaa. Kaka akapiga magoti akamwambia, samahani mke wangu, ninachotaka kukuambia najua utanikasirikia, lakini naomba unisikilize, naomba unisamehe, naomba uniahidi kwamba utanisamehe. Dada anamwambia mimi siwezi kukuahidi kwamba nitakusamehe kwa sababu sijui.
Sijui kitu ambacho umefanya, kwa hiyo niambie kabisa, niambie kwanza umefanya nini ndio nijue kama nakusamea au sikusamea. Kaka akakataa kata kata, akamwambia niahidi kwanza kama utanisamehe. Ndio huyu dada kumwambia haya sawa, nitakusamehe, niambie ni nini. Ndio bwana anamwambia oh, samahani, unajua kuna mdada ambaye nilikuwa naye na mahusiano kwenye huo mkoa ambao nilikuwa naendaenda, unajua kuna baridi, mke wangu upo huku. Kwa hiyo katika mahusiano, bahati mbaya, sio bahati mbaya, kwani huyu dada alidondokea kwenye mbovu, bahati mbaya matusi, akabeba mimba. Sio, naelewa vizuri. Mtoto kashazaliwa, mtoto ana kama mwaka, na unajua mke wangu, kisa nimekuja kukuomba hapa msamaha kwa sababu nataka tukae na mtoto wangu, unanielewa vizuri, nataka tukae na mtoto wangu, unajua mimi sina mtoto na unajua una mtoto, wakati mwingine najua ninavyosafiri unakuwa mpweke, naomba nimlete mtoto uje ukae naye. Bibi akakasirika, anataka aninuka, anataka kuondoka. Bwana anamwambia unakasirika, unataka kuondoka, lakini kumbuka ulifanya nini, uliniahidi kwamba utanisamehe. Sasa unainukaje unataka kuondoka? Nisamehe. Akawa anamvuta, nisamehe, nisamehe. Mwisho wa siku dada ikabidi aseme sawa, nimekusamehe, lakini naomba uniache kwanza nifikirie kwa muda. Dada akaenda akakaa akafikiria, akakaa zaidi ya wiki, ana na shangazi yake huko mjini, akaenda kwake. Shangazi yake akamwambia unajua ndoa ndio zilivyo. Ndoa gani mtu kakuvalisha tu kipete cha uchumba, ndoa kwani kakuo? Eti ndoa ndio zilivyo, inabidi uvumilie, wanaume ndio walivyo, hakuna mwanaume mwaminifu, ili mradi kaja kukuambia basi ujue atakuwa kweli anajuta. Bora umchukue mtoto ukae naye, kwa sababu akikaa na mama yake watakuwa wanaenda kuonana kwa sababu ya mtoto, kwa hiyo bora mtoto umchukue wewe. Binti akaona kweli ina make sense, akamwambia sawa, mchukue mtoto mlete. Bwana akaenda akamchukua yule mtoto akamleta. Wakakaa na mtoto kama miezi 6. Nikakumbuka nikatoto kana mwaka. Akakaa naye kama huyu mtoto akafikisha kama mwaka na miezi 6. Ghafla mtoto akaanza kuumwa. Akawa anashangaa, maskini ya Mungu, mtoto watu wanaumwa, itakuwaje? Mtoto watu wanaumwa jamani, yeye Mungu wangu naomba unisaidie, mtoto kaumwa kaumwa. Akamuuliza huyu bwana, akamwambia huyu bwana, kwani mama huyu mtoto yuko wapi? Kama vipi mpeleke kwa nanili kwa mama, kwa sababu mimi naogopa sije kuwa na mtoto, mtoto watu wanaumwa, mtoto mambo yasije akatokea hapa, alafu mimi nikaonekana nimemuua mtoto wa watu. Mwanaume akaanza kumwambia, mbona unajishtukia? Kwani mna tabia za uchawi? Kwani mna tabia za kuwaua watoto wa watu? Unajishtukia? Au kwa sababu watoto wako wanakufa ndio maana unasema hivyo, au unauaga watoto? Dada akamwambia, haya yote yametoka wapi? Mimi mwenyewe unajua jinsi ninavyohangaika kubeba mimba, nahangaika niende hospitali, wewe ndio unayekataa kwenda hospitali, unaniambia leo mimi nakuja naua watoto wangu. Bwana akamwambia hakuna mtoto hawezi kwenda popote. Ikabidi akae naye hapo. My friend, siku hiyo mwanaume kasafiri kama kawaida. Karudi, kamwambia mke wake yani akampigia simu mke wake akamwambia msipike chakula cha jioni, hakikisheni hamli kabisa kwa sababu chakula ninachowaletea nataka nilete chakula kizuri hivi na hivi hivi. Mwanaume akaleta chakula, mwanaume akaja akapika chakula, akapakua yeye, akampakulia yule mtoto, akampakulia na mke wake. Wakala yeye na mke wake. Yule mtoto akawa amepewa chakula ale peke yake, akawa amewekewa chakula chake, yani anakula, yani anasema amemfundisha kula kwa mtoto, akawa amekaa kwenye kiti chake hichi cha watoto akawa anakula peke yake. Sasa huyu mtoto chakula kikawa kama cha moto, dada akawa ameinuka aende akampozee huyu mtoto chakula. Sasa unajua katika kupoza poza chakula unakuwa kama unakilamba kale ka kijiko ulambe hivi uangalie kama ni cha moto au cha baridi. Alivyotaka kuweka kijiko mdomoni, mume wake akamwambia tema, yani tema usimeze chakula, tema tema, akamfuata aenda kumpiga mgongoni, anambia tema tema hicho chakula. Ndio naenda kumuuliza mbona hivyo imekuwaje? Akamfungua mdomo na kumwambia, akachukua na kitambaa akamfuta mdomoni, na mtisho anamfuta mdomoni, anamwambia usimeze chakula, kaenda akampa maji, akamwambia sukutoa maji usimeze chakula. Dada anashangaa, he, imekuwaje kwani chakula anachokula huyu mtoto na ninachokula mimi si sawa? Akamwambia au usiniulize, unataka kuniuliza maswali mengi, mimi ndo mwanaume, mimi ndo nimepika, mimi ndo nakwambia chakula usile. Wakala kama usiku alivyolala dada akawa na mawazo, akawa anawaza imekuwaje, yani kile kitu hakikumpa amani kabisa, yani hakikumpa amani kabisa. Kesho yake asubuhi anasema mume wake akiwa ametoka safari huwa ana tabia ya kulala sana, lakini anaamka, yani maana alikuja kupitiwa na usingizi baadaye kabisa. Anakuambia nikachelewa kuamka, naamka namkuta mume wangu kakaa sebuleni kajiinamia. Akamuuliza imekuwaje, mbona umejinamia? Akamwambia mke wangu kuna msiba. Mke wake anashangaa, msiba? Msiba wa nini? Ndo anamwambia Jedani amekufa. Jedani amekufa, haelewi. Nakwambia kukimbia chumbani, kaenda kamkuta mtoto mkavu, kakauka zamani, mtoto kakauka kanyooka zamani, wa baridi, kashageuka mpaka rangi. Akamwambia Mungu wangu imekuwaje? Anamuuliza hivyo, lakini akili yake inakumbuka kwamba jana kuna chakula ambacho huyu baba alimpa mtoto na akamwambia mke wake asile. Roho ikawa inamsuta, akawa anahisi kabisa yani huyu baba amefanya kitu. Huwezi amini, baba akamwambia hatuiti msiba na msiba haufanyiki hapa, hii nyumba yangu mimi siwezi kufanya msiba. Akamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akamwambia mtoto tunamsafirisha tunampeleka kijijini. Wakambeba huyo mtoto wakaingia kwenye gari yeye na vijana wake, wakaondoka mpaka kijijini, wakamuendesha wao wenyewe. Yani siku ile ile hawakulala mle ndani, mtoto hakulala mle ndani alipofariki. Wakaenda kijijini. Walipoenda kijijini, wakaenda kijijini kwa huyu mwanaume, wakaenda wakamzika yule mtoto. Mamake akaja akawa analia, mamake alikuwa analia, akawa anasema yani najua mmeniulia mtoto wangu. Sasa akawa anamlaumu huyu dada kwamba umeniulia mtoto wangu. Dada akamwambia please, naomba uniache mimi mwenyewe mtoto wangu anakufaga mimba zikifika miezi 5 4, kwa naomba hata usinichanganye. Dada watu akalia, hakukaa kwenye msiba, akawa amefanya nini, akawa ameondoka. Ila dada akasema yani kama kuna mtu kaniulia mtoto wangu, damu yake itamvuruga, atashangaa. Dada watu akawa ameondoka. Sasa unajua dada pale msibani alivyokuwa anaongea na zile mimba zake zinavyoharibika, akawa yani hajisikii vizuri, akaaga akaondoka, akaenda kule kwao.
Alivyoenda kule kwao ndio kwenda kuongea umeme jamani, ndio kwenda kuongea na mama yake mzazi na ndugu zake walikuwa wamekaa hapo. Unajua ukishatoka mjini jinsi tena wanavyokuja watu kuwasalimia nini nini hivyo, wakawa wamekaa hapo wanaongea, ndio akawa anawaelezea situation jinsi ilivyo ya kila kitu na ule mtoto ni kila kitu akawaambia. Mamake akamwambia, mwanangu, bado unaendelea kukaa, huoni kwamba mtoto anakula watoto wako? Hivi huo utajiri ambao umeona utajiri wa ghafla, mwanangu, najua umetoka kwenye maisha magumu, lakini huo utajiri wa ghafla huoni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa? Kwa nini mume wako kila akirudi anakuambia anakupikia na akisha kupikia kile chakula usiku mimba zinaenda kuharibika? Kwa nini alimlisha mtoto chakula alafu usiku akafa? Na kwa nini hakutaka msiba ufanyike kwake? Yaani mtoto kafa tu ameshindwa kumpeleka hospitali? Hapana, hapo kutakuwa kuna nini? Kutakuwa kuna kitu. Twende kwa mtaalamu. Ndio huyo mama mguu mmoja mguu pili akaenda kwa mtaalamu. Kufika kwa mtaalamu, mtaalamu alivyomuona tu akamwambia, he dada, unajua unatembea na watu wengi kwenye nyuma yako. Anamuuliza watu wengi kama nani? Akamwambia yani una majini yamewekwa nyuma yako, huwezi amini. Kuna majini yanakufyonza damu, majini ya kufyonza mimba, majini ya kufyonza nyota yako, majini ya kufyonza mpaka akili yako. Una bahati huyu mama yako umekuja kwa mama yako ndio akili ikakuingia. Ndio akakumbuka kweli akiwa mjini hajawahi kupataga akili ya kumpigia mama yake kumwambia chochote. Ni mpaka ile alivyokuja huku kijijini, yani alivyokuja tu kijijini anakuambia akili yake kama ilifunguka ndio kumuelezea mamake kila kitu, lakini hajawahi kupata wazo la kumpigia simu mamake. Ndio mganga akamwambia mimi nitakutibia. Ndio wamehangaika kwa mganga, wamehangaika kwa mganga zaidi ya mwezi. Mume wake akawa anampigia simu anamwambia twende mjini, anamwambia bado bado kuna vitu nafanya. Mume akakasirika akamwambia kama unaendelea kukaa huku usije tena, sitakutaka tena, sijui kipanda kimeshuka. Akamwambia hamna, kuna kitu nafanya. Ndio kutibiwa zaidi ya mwezi. Sasa mwezi ukaisha, kashamaliza kutibiwa, mganga akamwambia basi sawa, unaruhusiwa kwenda kwako. Hiyo siku ndio siku ya mwisho ambayo amemaliza hizo dawa ambazo alipewa. Anampigia simu mume wake, kablokiwa. Anaangalia kusiku kwenye akaunti yake ya Instagram kablokiwa. Kila mahali kablokiwa. Sijui unanielewa vizuri. Ndio akili yake ikamkaa, oh, hapa nimeblokiwa. Kuchukua simu ya mamake kumpigia, yani mamake akaongea na mamake tu vizuri, mamake akamwambia mbona mwanangu, mbona umemblock mwenzako, kwani una matatizo gani? Kwani kulikuwa kuna shida gani? Si mwanangu kaamua kukaa hapa, yani nilimisi mwanangu ndio maana nimekaa naye zaidi ya mwezi, samahani, naomba mwanangu arudi aje akae, sijui kitu. Sema huyu mama naye mtoto wako kaekewa majini yote bado anataka arudi kwa mwanaume wake jamani. Naomba si arudi sijui kitu gani kitu gani. Huyu bwana akamjibu tu sawa. Alipomjibu tu sawa, alipomaliza tu kuongea, huyu dada anakuja kwa sababu mama alikuwa ametoka nje kwenda kuongea naye, akarudi akampa simu binti, huyu binti kupiga, anampigia simu huyo kaka kablock ile namba ya mamake. Ndio mpaka sasa hivi anakuambia yupo kijijini, hana moja wala mbili, akiwa mjini hajawahi kufikiria kuwekeza pesa ambazo alizokuwa anapewa, anakuambia ndio kazitumia huko kijijini zimeisha, hana mbele hana nyuma, yuko huko, hatongozwi hata na sisimizi, hasemeshwi hata na mtu yoyote. Yaani nakwambia ndio anaomba jamani, amekuja ananiambia dada, mimi nawaza bado niendelee kumtafuta yule mwanaume kwa sababu maisha niliyokuwa naishi nilikuwa naishi maisha mazuri tu, alikuwa hana shida. Hana shida, binti kakulia mimba sijui watoto sita sijui saba, bado unasema hana shida. Ndio kaja jamani, anakuja kuomba ushauri afanye nini, aendelee kumbembeleza huyo mwanaume arudiane naye au afanye nini? Ukisikia akili ziko matakoni ndio hizi sasa ziko matakoni. Naombeni mumshauri.